Ndugu zangu, familia ya Mungu, tumekutana hapa jioni hii tukiwa tunaanza maadhimisho ya Dominika ya 29 ya mwaka, lakini hapa kwetu kwa namna ya pekee zaidi tukiwa na nia mahususi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na baba yetu Mhashamu Askofu Agapiti Ndorobo, ambaye ametualika sote kumshukuru Mungu pamoja naye. Kumshukuru Mungu kwa makuu mengi aliyomjalia na hasa katika utume wake kama askofu. Miaka 25 si haba. Miaka 25 kama padre ni miaka mingi ya utumishi, ni miaka ambayo imepita katika matukio mbalimbali, lakini anatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwezeshaji wa yote, ndiye aliyemfikisha hapa siku hii ya leo. Na hivi hatuna budi kuungana naye katika kumshukuru Mungu na katika kuwashukuru watu mbalimbali. Anatambua kwamba utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno, kama Mtakatifu Paulo anapotufundisha tulivyosikia katika somo fupi la jioni hii. Yale yote ambayo ameweza kuyatekeleza, yale yote ambayo yametimizwa ni kwa ajili ya utajiri wake Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya hekima yake Mwenyezi Mungu, na ni kutoka katika elimu hiyo ya Mwenyezi Mungu ambayo imefanya kazi ndani mwake, na yeye akaisikiliza sauti hiyo kubwa ya Mwenyezi Mungu na akatekeleza yale aliyowezeshwa. Ni wazi katika utume wake kwa miaka yote hiyo ameonja huruma yake Mwenyezi Mungu, ameona njia zake, na hivi anapomsifu Mungu na kumshukuru anatambua ukuu huo. Maandiko matakatifu yanatuambia waziwazi, ni nani aliyepata kuyajua mawazo ya Bwana? Nani awezaye kuwa mshauri wake? Au nani aliyempa kitu kwanza hata aweze kukilipwa tena kitu hicho? Maneno haya yanaendana vizuri kabisa na siku hii katika kumshukuru Mungu na katika kujiweka kabisa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na tukio hili litufundishe na sisi kuwa watu wa shukrani. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pamoja naye, nasi pia tumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anatujalia, lakini zaidi sana kwa zawadi hiyo ya mchungaji mkuu wa jimbo hili la Mahenge. Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya upendo wake mkuu ambao amependa kuwajalia na kulijalia kanisa, na hivi akamteua yeye kuwa kuhani mkuu katika jimbo hili. Na kwa miaka hii 25 ana kila sababu ya kumshukuru Mungu, ya kuwashukuru wana Mahenge, ya kuwashukuru wanakanisa wote wa Tanzania, kwa sababu amefanya kazi nyingi, sio hapa jimboni tu, bali hata katika taifa na kwa kanisa la ulimwengu. Na hivi anapomshukuru Mwenyezi Mungu, anawashukuru pia na ninyi, anatushukuru pia na sisi. Na hivi nasi kwa moyo wa shukrani tunamshukuru pia yeye, na hasa kwa kukubali kupokea Utume huo mkubwa katika kanisa wa kuwa mtumishi. Tunatambua nyakati mbalimbali anapitia pia magumu kama sisi sote tunavyopitia magumu katika utume wetu na katika shughuli mbalimbali. Lakini kwa sababu ya kuwajua ni mawazo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na akijua kwamba ni Mwenyezi Mungu amependa kumkirimia yote hayo, basi ni wajibu wake, ni wajibu wetu sisi sote kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tukumbuke ule moyo usiokuwa na shukrani ambao huwa unakausha mema yote. Na yeye kwa kumshukuru Mungu, na kama tunavyosema katika lugha ya Kiswahili, kushukuru ni kuomba tena. Na hivi anaposhukuru anaendelea kutualika sote tusali tukimwombea ili utume wake aliyokabidhiwa uendelee kuzaa matunda, uendelee kuwa ule wa kumpeleka Kristu kwa watu, ule wa kumfikisha Kristu mahali popote. Na hivi kwa msaada wa sala zetu azidi kuimarika na azidi kuwa tayari kutumika kwa ajili ya kanisa lake. Tunapoadhimisha jubilei, ni vizuri kufahamu pia maana yake mahususi ni nini. Ni kitu gani kinakuwa katika mioyo yetu na akili zetu tunaposema sasa ni miaka 25, ni miaka 50, ni miaka 75 au ni miaka 100. Jubilei ni fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wengine kwa mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea au ametutendea. Na kwa hapa tukizungumzia mhusika mkuu ambaye ni Baba Askofu Agapiti Ndorobo, anapotaka kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutushukuru sisi sote, ni katika muktadha huo wa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu aliye mwezeshaji, nafasi ya Mwenyezi Mungu ambaye anachagua, anaita na anatuma, na hivi kujiweka tayari kuendelea kutumwa, kuendelea kutumikia na kuendelea kumwakilisha Kristu kwetu. Jubilei ni nafasi ya kushangilia na kufurahia upendo na zawadi za Mwenyezi Mungu alizotujalia tena bila mastahili yetu. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa mpango wake Mungu. Na hivi hakuna hata mmoja anayeweza kujidai kwamba anayofanya ni nguvu zake na ni katika mipango yake tu. Yote yanaanzia kwa Mwenyezi Mungu, na kama yote yanaanzia kwake, ni lazima pia tuyarudishe kwake. Na hivi tunapoalikwa kuinua sala zetu na mioyo yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu, tumshukuru tunaposhangilia, tunapofurahia, tukitambua upendo mkuu wa Mwenyezi Mungu kwetu na kwake kwa namna ya pekee, na tukitambua zawadi nyingi za Mwenyezi Mungu ambazo tumezipata kupitia katika utume wake. Jubilei ni nafasi ya kumwahidi Mwenyezi Mungu kuwa tuko tayari, kuwa tunataka kuendelea kumtumikia kwa kipindi cha maisha kinachoendelea, na tukitambua hayo yanawezekana kwa neema hizo hizo na baraka hizo kutoka kwake Mwenyezi. Jioni hii Baba yetu Mhashamu Askofu Agapiti Ndorobo anatualika tumsaidie kujiunga naye kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu mbalimbali, kila mmoja, wengine kwa njia ya sala, Wengine wamekwenda zaidi sana hata kumsaidia katika mambo mbalimbali ili aweze kutekeleza vyema utume wake aliyokabidhiwa na kanisa. Na waalika nyote tutakapoimba wimbo ule wa sifa, utenzi ule, ule moyo wangu wamtukuza Bwana, tumuombe Mama Bikira Maria aliye mwombezi wa kanisa, aliye mwombezi wa wana kanisa, ajiunge nasi na atusaidie kushukuru pamoja nasi. Na waalika pia kwa niaba ya Baba Askofu, kwa pamoja tumshukuru Mungu pamoja naye na tumuombee yeye na wote ambao wamehudumia kwa miaka hii 25. Miaka 25 ya uaskofu. Wengine wetu hata 20 ya upadre bado. Na wengine ukiwaona unakuta tumeshachoka. Sasa miaka 25 ya uaskofu si haba. Na hivi kila mmoja aone sababu na umuhimu wa kumshukuru Mungu, wa kuendelea kumwombea. Na kwetu pia iwe ni fundisho kwamba tunapopita wakati fulani tunahitaji kurudi nyuma, kutafakari, kuona tulikotoka, kuona tulipo na tunakoelekea, na tujikabidhi daima mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na hayo ndiyo anayoyafanya akimuomba Mwenyezi Mungu azidi kutukuzwa kati yetu, kutukuzwa kutokana na utume wake na huduma zake, na sisi wote wanadamu tupate wokovu. Hayo ndiyo ya msingi, hayo ndiyo tunayoalikwa kuyafanya, na hasa tunapoingia sasa katika maadhimisho haya ambayo kilele chake ni hapo kesho. Tubaki na dhamira hiyo kwa namna ya sala, kwa namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwimbia utenzi wa sifa kwa zawadi ambayo tumepata katika kanisa la Mahenge, kanisa la Tanzania na kanisa ulimwengu. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki baba yetu, azidi kubariki utume wake, na atubariki na sisi sote tunaofaidi kutokana na utume wake.